Kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa na Bright na tutapiga naye story hapa. Kaachia ngoma inaitwa Maskini akiwa amemshirikisha bwana Best Naso au vibana. Hii ni ZP Zero Planet, mimi ni Gami D, Gami the Doctor Tiba burudani. Yo Star Kid.
Ambie ndugu yangu, kwema?
Kwema bwana, mambo vipi?
Ah, bwana, heli ya mwaka hatujaongea.
Ah, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kabisa. Vipi lakini?
Ah, Mungu ni mwema mwanangu, sijui huko.
Safi kabisa. Bwana, natamani kufahamu kuhusiana na hii ngoma yako ya Umaskini. Umefanya kolabo na Best Naso. Best Naso ni mtu fulani ambaye anakomaa sana kanda ya Ziwa huko. Ulimpata vipi, ilikuwaje mpaka mkafanya kolabo pia, au ni kipindi kile ambacho ulikuwa unatua kanda ya Ziwa?
Ah, kwanza kufanya kazi na yule brother kwa sababu ni mtu ambaye yeye anaimba, mimi hata sijui naimba nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nilikuwa namtazama, nilikuwa napenda jinsi ya mashairi yake. Ujue Best Naso ni mtu wa ujumbe sana ambao anaimba nyimbo ambazo zinaenda kwenye maisha ya watu moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka kujitafuta kuwa mimi, nilikuwa na wish siku moja basi ikitokea tufanye kazi. Kwa hiyo nimekutana naye Mwanza na nilienda kwenye show, kwa hiyo nikamapproach kufanya naye kazi. Akaleta, alikubali, tukaingia studio, tukachapa beat, tukarekodi, tukashoot kule kule Mwanza. Kwa hiyo nashukuru kwa support yake pia, kwa sababu na yeye anapenda ninachokifanya.
Okay, na ni ngoma ambayo ulikuwa tayari umeshaiandaa ama idea ilizaliwa hapo hapo studio wakati mmekutana huko Mwanza?
I say ni studio tu, ni studio tu ndugu yangu, tukafikiria na yeye alikuja baadaye baada ya mimi kutengeneza parts zote za wimbo. Kwa hiyo kilichotokea alikuja akasikiliza, akaona ni jambo kubwa, akasema bana, hii nyimbo tuifanye na tuishoot haraka itoke. Kwa hiyo ikawa hivyo, na ni wimbo tu ambao umekaa ndani karibia mwezi tu.
Sawa, ulifunga mwaka nakumbuka ilikuwa na Me and You, ila ulikuwa umetoa pia Bila Mungu ikafanya vizuri kinoma noma. Lakini pia umekuja umeachia hii hapa, naona nayo imepokelewa vizuri ikiwa ni ngoma fulani ambazo zina dedication nzuri. Sijui kuna kitu gani ambacho umekiona huku mzee wangu.
Ukweli ni kwamba unajua tasnia kwa sasa hivi ina wimbi la miziki ya aina moja. Watu wengi sasa hivi wako kwenye tempo za juu, especially amapiano, miziki fulani hivi ambayo ni mabenga ambayo yanawakilisha tu vinywaji, pombe, ngono, vitu vingi, wanawake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona ngoja nitengeneze sehemu yangu ambayo watu wanatakiwa wajue wakitaka vitu vya maisha, uhalisia, kujua Mungu, watamcheki Bright, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu na watu tunaishi kwenye maisha haya. Kwa hiyo ninachokiona, kwa nini ngoma zinafanya vizuri kwa wakati mchache au mdogo, ni kwa sababu watu wanahamasika sana na hizi meseji ambazo zinakosekana kwenye miziki ya watu wengi.
Na ulikuwa umeposti pia Instagram ukaandika kwamba na ulikuwa umeandika kwamba siku ikitokea umekufa sijui watu watakuzungumzia kwa uzuri kwamba ilikuwa ni talented na vitu kama hizo. Na nimekunukuu pia kwenye mahojiano fulani unasema unataka huruma ya mashabiki. Ni huruma gani ambayo unataka ya mashabiki, Bright?
Hiyo message ya kwamba nikifa watu wataongea Bright alikuwa hivi na hivi, huo ni uhalisia wa kila mtu, yani kiukweli, kwa sababu watu wengi sometimes hatuoneshani upendo tukiwa hai, yani tunakuwa tuna fake masnitch, mtu anakuzingua, vitu kama hivyo. Lakini ukiwa umepata wewe, mtu anaona sasa umuhimu wako kwamba huyu kumbe alideserve kuwa hapa, alitakiwa afanyiwe hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Hicho ndio najaribu kukitengeneza na kukitoa kwenye jamii, na wengi wameongea kwa hisia nyingi sana kupitia ile caption ambayo nilipost. Ya, na pia kuhusiana na mashabiki kutuonea huruma, kwa sababu unajua kikubwa ambacho kinatokea kwenye sanaa, huu ni kama uraibu wa watu ambao wana walevi, yani tuseme kuwa addicted na kitu sanaa kwa wasanii. Msanii anakuwa addicted na muziki, anawishi vitu vingi sana kupatikana hata kama havipatikani kwa wakati, na hiyo ndio inapelekea sana stress kwa wasanii wengi na kujiingiza na vitu vingi ambavyo vinagharimu maisha yetu. Nikajaribu kuzungumza hivyo ni kwa sababu mashabiki wanatamani kuona wasanii wanaishi maisha wanaoyataka wao, kwa sababu ni watu maarufu. Kwa hiyo ule umaarufu wanawishi kwamba sisi Au wasanii wanaishi kwenye TV kutokana na vile nyimbo tunazoimba, video tunazotoa, vitu kama hivyo.
Ishawahi kukutokea ukaenda kwa mganga kisa mziki?
Aisee, sijabahatika.
Na hizi stories za kutoa kafara, stories sijui za nyoka nyoka, hela za manyoka zimekuwa ni story nyingi sana mzee wangu. Yaani sijui ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini au naamini ni propaganda.
Aisee, hizi stori zipo sana, na kiukweli hasa jimbo la vijana sisi ndo tuna hizo stori nyingi sana. Wengine mpaka wana evidence lakini hatuwezi kuona kwa macho, lakini watu wengi wanatamani kuishi kwenye maisha mazuri, wanatamani kuheshimika, wanatamani yani kuishi kwenye nafasi zao, kwenye nafasi kubwa, lakini wanahitaji kupata mali kwa shortcut. Kwa hivyo mara nyingi wanakuwa wanafikiria vitu kama hivyo, kwamba wafanye shirki ili waweze kupata hivyo vitu kwa wakati, kuliko kutafuta na kuamini kwamba Mungu anatoa riziki kwa kila mmoja kwa wakati.
E bana, haina noma. Tutoe credit kwa waliofanya production, kwa maana producer wa audio lakini pia na waliofanya video.
Na beat nimefanya mimi, lakini kazimixia SMG na video imefanywa na director anaitwa Malezi ni wa Mwanza. Yeah.
Nakumbuka siku moja umekuja studio kwangu na nilikuuliza kuhusiana na hii ya producer, ukaniambia unajaribu. Kumbe uko serious kiasi hicho mzee.
Aisee, haya mambo bana tumeanza kitambo, ila hatukuwa mbele ya kamera, tulikuwa tu nyuma ya kamera, kwa sababu makazi mengi ambayo nimewahi kuyatoa, ukianzia hata kwenye FMG, Umebadilika na Kujadaa, yaani tuseme 90% ya muziki yangu ni huwa naanzisha mimi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikaona bora tu watu wajue kwamba hivi vitu pia vinaweza kufanyika.
Na haina noma. Kama una jambo la kukamilisha, ongea na mashabiki zako tumalize mzee wangu.
Kikubwa ambao mashabiki wa Bright, wapenzi wa muziki wa Bright na wasikilizaji wa SFM, sasa tuna wimbo wetu mpya unaitwa Maskini Mbaya, uko kwenye digital platform zote, unaweza tu kuandika Bright au Maskini Mbaya, utakutana na hii joint mpya ambayo inafanya vizuri na naamini utaenjoy kupitia huu muziki.
Pamoja sana, nashukuru kwa muda wako mzee.
Asante bana, tajiri.
Oh yeah, anaitwa Bright, yes, kutoka Star Kid pale ni studio zake, lakini pia umemsikiliza vizuri sana na ngoma inaitwa Umaskini, amemshirikisha Best Naso.
Yes. Best.